Repadoshekelepandalapade.
I receive.
Rakatalabayantalade.
I receive.
Mama yako mzazi alikufa mwaka gani?
Alikufa mwaka 2020.
2020. Mungu alipeleka nyumbani kwenu.
Ndio.
Mungu alipeleka nyumbani kwenu.
Ndio.
Ninaenda, ninafika kwenye nyumba. Nilipofika kwenye nyumba hapa, niliona nyumba ziko mbili.
Ndio. Ndio.
Nyumba ziko mbili.
Ndio.
Kuna nyumba ambayo ni mpya ambayo imejengwa na kuna nyumba ya zamani.
Ndio.
Na ya zamani bado haijavunjwa.
Ndio. Ndio.
Eh?
Ndio.
Eh?
Umefika. Ah.
Nilipofika nyumbani kwenu, nilipoenda nikaenda kwenye hii nyumba ya zamani,
Ndio.
nikamwona mama yako alikuwa anapenda kuishi kwenye nyumba ipi?
Nyumba kubwa.
Nyumba kubwa. Nikaona jini likitoka kwenye hii nyumba, kwa sababu ukiingia kwenye hii nyumba, hii nyumba una mlango iko hivi, hii nyumba inaangalia hivi. Eh?
Ndio.
Hii nyumba inaangalia hivi. Hii ya zamani.
Ndio. Ndio.
Mlango unaingia hivi, alafu kuna chumba kiko hapa hivi.
Ndio.
Ninatoka ninamwona jini likitumwa, likakaa kwenye hicho chumba, likaendelea kufanya nini? Searching, likaendelea kuangalia nyumba hii. Nikaona jini linatoka, likaenda likasimama mlangoni.
Ni kweli kuna siku mama alianguka mlangoni ghafla.
Zoom, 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 zoom. Tabiri, tabiri, tabiri mwana nabii.
Nilipofika mlangoni, kasema tutakunywa damu ya huyu mama.
Ni kweli.
Tutakunywa nini? Damu ya huyu mama. Ndio mama yako hapo likamfanyaje? Likamwangusha. Mama yako ile siku alipoanguka, walikunywa damu yake. Walikunywa damu yake. Kwa sababu namuona mama ndio alipelekwa hospitalini wakaona kama vile mtu ameparalyze, amefanyaje, amepoza, lakini mama yako baadaye alikuja kuwa na upungufu wa damu. Wakati umekaa pale, nikaona jini bado liko. Nikasema wanahitaji kunywa na ya kwako.
Ni kweli.
Jamani, anahitaji kunywa ya kwako.
Ndio, Baba nisaidie.
Na ukitaka kunielewa ninachokwambia, kuna siku ulikuwa nyumbani kwenu, ilikuwa Jumatatu karibu na jioni. Ninakuona nao ukitoka mlangoni. Ninaona nao ukitoka mlangoni. Naona ukipigwa na kizunguzungu kisichokuwa cha kawaida. Ninaona ukiyumba yumba, ukiyumba yumba, ukiyumba yumba, ukaenda kushika sehemu, ukakaa.
Ni kweli kabisa.
Ulipokaa ukaletewa maji. Walitaka kukuua siku hiyo.
Baada ya kujifungua niliteseka sana.
Hawakuweza kukuua. Waliomuua mama yako hawatakuua wewe.
Amen.
Njoo. Njoo. Nataka wenye nguvu hapo. Nataka wenye nguvu hapo. Shika vizuri. Nataka wenye nguvu hapo. Shika vizuri. Nyanyueni juu. Nyanyueni juu. Shika. Nataka wenye nguvu. Naona hiyo roho. Naona hiyo roho. Naona hiyo roho. Wewe. Shika vizuri. Shika vizuri. Shika vizuri. Naona hiyo roho. Naona hiyo roho. Ndio roho iliyomuua mama yake. Unaona?
Na tutamuua.
Mtamuua.
Tunamuua.
Mtamuua. Mlifeli.
Tutaua.
Mtaua wote.
Wote.
Wote. Sikiliza. Mtaua wote. Mlifanikiwa kumuua mama yake, lakini sio yeye na wala sio familia yake. Mlifanikiwa kuua nini? Familia yake. Hamtamuua yeye. Mleteni, msogezeni. Lakini kama Bwana aishivyo, kama Bwana aishivyo, out! Out! Nyosha mkono sema fire! Tena! Nyosha kama tena!
Fire!
Tena!
Fire!
Tena!
Fire!
Mlete, mlete, mlete. Macho dada. Hamtanyonya damu yake moyo ukasimama. Hamtanyonya damu yake moyo ukasimama, bali naondoa wote.